Songea TV.
Utaongea na wanavikundi wanaotarajiwa kukopeshwa jumla ya shilingi milioni 85 kwa jumla ya vikundi 45, vikiwepo vikundi vya wanawake 21 vinavyokopeshwa shilingi milioni 28 na vya vijana 14 vinavyokopeshwa shilingi milioni 28 na vya walemavu 10 vinavyokopeshwa shilingi milioni 20. Fedha hizi mnazokopeshwa leo mnahitajika kurejesha ndani ya mwaka mmoja. Msiporejesha havitawezekanika kukopeshwa tena. Fedha hizi hazina riba. Kama kikundi kimekopeshwa milioni 2, milioni 3, kitarejesha milioni 2, milioni 3.
Leo hii tumekutana ili kuidhinisha na kuridhia utoaji wa mikopo kwa vikundi hivi vya wajasiriamali wa MANISPAA ya Songea. Na upongeza uongozi wa halmashauri ya manispaa kwa kuchukua hatua makini za kuwezesha vikundi hivi. Na kwa kweli lazima niseme kweli kabisa kwamba halmashauri ya manispaa kwa miaka karibu 4 sasa imekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kutoka katika vyanzo vyake vya ndani inatenga 10% kwa ajili ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, na tumekuwa tukiwakabidhi hapa katika ukumbi huu. Hongereni sana MANISPAA ya Songea. Mkopo huu uwe chachu ya kubadilisha maisha yenu. Kwa maana nyingine, mchukue hatua za kutekeleza miradi ya kuleta mafanikio ya haraka.
Watu wenye ulemavu wana changamoto nyingi sana, kwa hiyo wanahitaji ukaribu mkubwa ili kuweza kutatua changamoto ambazo wanazo. Lakini pia nipende kuwakumbusha wajasiriamali wenzangu kwamba fedha hizi si msaada bali ni mkopo. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe waaminifu kwamba pindi tunapopata hizo fedha basi tuwe waaminifu kuzirejesha.